Akaniambia wewe ulishaenda, moyo wa mnyama ushawahi kuupeleka makaburini ukaufukia, na kesho yake ukaukuta mzima, unajua maana ile kitu? Nikamwambia eh. Sasa katika kumbukumbu zangu nikaja kukumbuka ndio nishe kufanya hivyo, na alikuwa ni mbuzi. Umeona? Akaniambia na mtihani mzito sana kwako, tutajaribu kama tutafanikiwa. Nikamwambia basi naomba unisaidie, naomba unisaidie, kwa sababu nikawa tayari nishatajiwa kifo tena hapo.
Nakuwa mpole, kifo kina mjanja bwana.
Bwana, nishatajiwa kifo hapo. Nikasema
Utahangaika, lakini kwenye kifo utakuwa mpole tu.
kweli kabisa. Basi akanambia sawa, lakini jambo zito na kubwa inatakiwa kwanza nikutoe wale majini. Unaona? Nikamwambia basi sawa, mimi niko tayari. Lakini akaniambia uko tayari? Nikamwambia ndio.
Sasa kumbe au majini sasa kumbe alikuwa ni wengi. Wale wanawake zaidi sijui ya 30 sijui ni 50, wote wale walikuwa ni majini.
Yalikuwa ni majini, jini
Yule nyoka ni jini. Kile ulichokuwa na kilamba ni jini.
ni jini, ndio
Pete sijui zile ni majini.
jini yote kwa, yani ni vitu ambavyo vilikuwa ni majini tupu ambao nilikuwa napandikizwa, unaona, bila mimi sasa kujua.
Kwa hiyo ulizungukwa na majini tu, ulipandikizwa majini. Ukute hata zile nguvu ambazo ulizokuwa nazo za kufanya nao wale nini, ulikuwa na jini mwilini mwako.
Yani hivyo vyote nakwambia ndugu mtangazaji alivyokuwa akiniambia yule bibi, vilikuwa vinanishangaza na baki nashangaa tu kwamba inakuwaje sasa vyote hivi mimi kumbe nafanya, hata pesa nilizokuwa nazipata kumbe nazipata kwa njia hiyo, unaona.
Ni pesa za majini.
Basi akawa ameniuliza uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari, unaona. Akaniambia lakini majini wako wewe, hayo majini mimi nina uwezo wa kupambana nayo na akatoka kabisa. Je, uko tayari? Nikamwambia sawa, mimi niko tayari. Akaniambia najua hujui inamaanisha nini, nikiwa na maana inatakiwa ufanye mapenzi na mimi.
Yaani wewe na huyo bibi tena.
Nilishtuka kidogo. Nikamwambia sasa inakuwaje tena, inakuwaje swala linakuwa hivyo kwamba tena nifanye mapenzi na bibi, tena ni bibi kizee kabisa, kutembea kwenyewe anatembea kwa shida, kuongea kwenyewe kwa shida, inakuwaje? Nikamwambia bana, naomba hebu nibadilishie huu mtihani, huo mimi siuwezi. Akaniambia hatuna njia nyingine ya
Lakini sasa hiyo ilikuwa ni dawa ya kutoa yale majini, sio masharti.
hiyo
Kule kwa mganga ulipata masharti, huku unapata dawa,
kule masharti huku napata dawa sasa. Yaani sasa huku niliko natibiwa, unaona, kwa sababu rafiki yangu alikuwa amemwambia kila kitu kuhusu mimi na akawa amemwambia kwamba bwana, kila kitu atakwambia na naomba umsaidie, umponye, yuko kwenye matatizo, unaona.
unaponywa.
Kwa hiyo sasa niko pale kwa ajili ya kutibiwa, unaona. Basi nikawa nimemwambia bana, swala hilo naomba unibadilishie, hilo swala linakuwa gumu sana. Akaniambia
Unakaogopa kabibi. Kanaonekana vipi yako mpaka ukawa unakaogopa hivi?
ni bibi ambaye alikuwa anatembelea fimbo moja ambayo ilikuwa ni nyeusi, alikuwa anatembelea hiyo fimbo, na ni bibi ambaye akiwa anatembea kwanza mkono mmoja lazima aweke nyuma hivi. Yani ni bibi ambaye alikuwa kama wanasema kujikongoja, kikongwe sana.
Kikongwe sana.
Kwa hiyo alijaribu kunisisitizia kuhusu swala hilo, na mimi kama niliweka mgomo kidogo, lakini baadaye ilinibidi nikubali. Akaniambia basi, kwa sababu baada ya kunipa kitisho kwamba bana, bila kukutoa hao majini hakuna tutachokifanya.
Hapo hakuna kingine chochote ambacho tutakifanya. Wewe itakubidi usubiri tu muda wako ukifika, na tena uwezi ukachukua hata siku 3. Unaona?
Ulihoji kuhusiana na maana ya yeye kutaka kufanya na wewe mapenzi ni kwamba anakutoa majini yapi, ama baada ya kufanya naye tu mapenzi ndio unakuwa umetoka majini yote hayo?
Baada yani lengo lake kubwa yeye alikuwa anataka kwanza kunitoa majini ambayo nilikuwa nimepandikizwa, yale majini ambayo nilikuwa nafanya nayo mapenzi kule kwa mganga. Ni majini ambayo naweza nikasema kwamba kumbe nilikuwa sijui, nikiwa nafanya nayo mapenzi kuna vitu ambavyo yalikuwa yananiwekea kila jini mmoja ambaye nilikuwa nafanya nayo mapenzi, na ni majini yote ambayo nilikuwa nishamaliza, nishafanya nayo mapenzi nimemaliza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo, umeona.
Kwa hiyo kumbe vile ilikuwa kadri unapokuwa unaingiliana nao ndivyo kadri kuna vitu wanakuingiza mwilini mwako.
Na ndio
Kwa hiyo bibi ndo yeye akawa anasema atavitoa.
yuko tayari sasa, na sio kutoa tu, ni kwamba lazima apambane navyo, na njia ya kupambana navyo lazima afanye na mimi mapenzi,
Ehe, tupe sasa hapo huo mchapo ilikuwa kuwa vipi?
unaona. Unaona. Baada ya mimi kukubali, kwa sababu na ilinibidi nikubali kutokana na vingi alivyokuwa ameniambia kwamba labda pengine kwanza nisingechukua siku 3, cha kwanza, cha pili asingeweza kufanya chochote kabla ya kutoa hayo majini. Yaani ilitakiwa kwanza nitoe hayo majini ndo vifuatie vitu vingine ambavyo nilikuwa navyo kama pete na vitu vingine vingine.
Hiyo ndio ilikuwa ratiba ya kwanza katika matibabu.
Ndio, unaona. Kwa basi nimemkubalia, unaona. Baada ya hapo akawa ameniambia kwamba hata inabidi nilale, sawa, lakini usiku atanifuata, unaona. Basi lakini ndugu mtangazaji, kiukweli kwa swala lile hata usingizi wenyewe nilikosa.
Ukawa na kawaza kabibi kaajuza.
Nilikosa kabisa usingizi, sikulala. Lakini sasa cha ajabu kwamba siku hiyo hakuja. Kumbe lengo la bibi kwamba ilitakiwa mimi nilale, alafu nikilala yeye ndo aje aniamshe, unaona. Sasa mimi sikulala nikisubiri kwamba bibi anakuja.
Ukawa uko na mawazo, unamsubiria bibi atakuja saa ngapi, itafanyika fanyika vipi, nitaanzia wapi, ile stress sasa.
Sasa ndo kitu niwaza usiku mzima mpaka inafika asubuhi. Sasa kwa akili yangu ya haraka haraka nikasema huyu bibi pengine atakuwa ameshakuja kamaliza shida zake, unaona, bila mimi kujua, kwa swala hilo litakuwa limeisha, unaona. Na ilipofika kesho yake yule bibi alikuja akaniambia umeamkaje? Nikamwambia salama. Akaniambia basi hebu njoo. Nikaa nimetoka sasa, natoka hapo nikiwa na furaha kwamba da, swala ambalo lilikuwa linanipa mawazo limeisha, unaona. Akaniambia, akanipeleka mpaka kwake, unaona. Akaniambia, kijana wangu, mimi nataka nikutoe hivi vitu, lakini yani huonyeshe ushirikiano wa mimi kukutoa hivyo vitu, unaona.
Yaani uonyeshe ushirikiano. I say umepitia makubwa ndugu yangu.
Nikamwambia unamaanisha nini? Akanambia wewe jana kwa nini umekataa nisikutoe majini? Nikamwambia sijakataa, uliniambia nikalale. Na nikaa nimeenda kulala na nilikuwa nakusubiri. Akanambia hapana, hukutakiwa kunisubiri ukiwa macho, itakiwa ulale alafu mimi nije nikuamshe. Nikamwambia basi sikujua, naomba unisamehe. Akanambia kumbuka unazidi kupoteza muda na vitu ulivyo navyo vinaweza vikakupotezea maisha yako. Nikamwambia basi sawa, naomba unisamehe kwa hilo. Akanambia sawa, naomba ukalale sasa hivi. Akawa ameniambia nikalale sasa hivi.
Bila yani akakwambia tu ukalale kwamba atakuja tena.
Tena akiwa mkali na muda huo nazungumza ilikuwa asubuhi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ikanilazimu mimi kutoka pale
Mm.
na kwenda sasa ndani kwa ajili ya kulala.
Mm.
Nikiwa pale nawaza usingizi wenyewe unakuja vipi sasa, mbona kinachoenda kutokea na kijua, unaona inakuwaje?
Mm. Mm.
Lakini nilikaa pale nikiwa nawaza nikajikuta kwamba mpaka usingizi unanipitia kabisa, unaona.
Mm.
Baada ya kunipitia usingizi, yule sasa bibi akawa amekuja, unaona, akawa ameniita. Kuniita sasa, kuniita aliniita jina, yani alinipa jina yeye sasa, unaona, sio jina langu.
Sio jina lako, alikuita kwa jina lingine.
Akanipa jina jingine ambalo si mtangazaji, ni jina ambalo kwa kilugha sasa
Mm.
na mimi sasa na lugha ya Kigoma kidogo unaona.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa akawa amenipa jina ambalo lilikuwa gumu kidogo, unaona, akaanza kuniita hilo jina.
Mm. Mm.
Baada ya kuniita mimi nikawa nimeamka.
Mm.
Baada ya kuamka sasa, kitendo kile cha kuamka,
Mm.
kwanza mimi mwenyewe binafsi nilijikuta kwamba sina nguo, unaona. Na
Sasa unaweza ukalikumbuka hilo jina ambalo alikuita? Alikuita jina gani?
ndugu mtangazaji, labda hapo mpaka nikumbuke sana, maana ni jina ambalo lilikuwa halina asili ya kilugha chao cha huko, unaona.
Mm. Jina la kiasili asili.
Jina gumu ambalo hata mimi mwenyewe nikaa nahisi kwamba pengine labda anaongea kilugha, lakini lilikuwa ni jina alikuwa
Mm. Mm. Ukahisi labda kuna mtu anaongea naye pembeni.
yani ndugu mtangazaji, hilo jina linanipa tabu kidogo.
Ilikuwa ni hatari.
Baada ya hapo
Mm.
akawa ameingia mule ndani, unaona. Lakini cha kushangaza kwamba mimi sikuwa na nguo kabisa, na kitu ambacho nilichokuja kukiona mbele yangu kwamba yule bibi naye pia alikuwa hana nguo, yani alikuwa kama alivyozaliwa, lakini katika ile hali ya ubinadamu kama unavyofahamu kwa mwanaume yoyote mwenye hisia,
Mm. Mm. Mm.
pengine kwake kingekuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu ni ukiangalia na mtu mwenyewe jinsi alivyo ni bibi kikongwe, unaona.
Mm.
Ina maana ni bibi ambaye ngozi yake, yani ngozi yake yenyewe imefanya kujikunja kunja, unaona. Yani hata kifuani basi nini sisi vijana tunaita nini wanasema nini hivi nini wanaita nini bwana,
Nini sasa?
kwamba maziwa yale labda yakiwa yamesimama, unaona. Lakini kifuani hapa alikuwa kama mimi unavyoniona, yani
Mm. Flati.
kapigwa pasi yani wanasema kapigwa pasi. Sasa
Ni nyama tu zinazoning'inia.
yani ni bibi kikongwe sana unaona. Sasa akiwa sasa, hem niambie vutia picha kwamba akiwa hana nguo kabisa, unaona. Kwa hiyo baada ya kuja pale mimi nikawa nimesimama nikimwangalia sasa bibi yule, hivi kweli hata kama majini yenyewe tunatoa kwa njia hii kweli? Mimi mwenyewe ilikuwa nilikuwa nikiwaza mimi mwenyewe nafanya kuchoka. Kwa hiyo
Mm.
yule bibi lakini nilimuona akiwa katika tabasamu, na baada ya hapo yeye akawa amepanda kitandani, unaona, na ishara yake ilikuwa ni kuniita, ananiita kwamba njoo njoo. Basi mimi nikawa nimefika mpaka pale, ndugu mtangazaji, lakini hisia zangu hazikuwepo kabisa kwa yule bibi.
Sijajua yule bibi alinifanya nini, maana baada ya kunikumbatia nilijikuta kwamba tayari nimepata zile hisia.
Yaani bibi baada ya kukuita na wewe kusogea pale akawa amekukumbatia. Yaani ina maana bibi ana mambo ya kizungu kabisa.
Akawa amenikumbatia kanibana hapa hivi, unaona.
Mm. Mm.
Basi nikajikuta kwamba na mimi hisia zimenijia pale, lakini kile kitendo cha basi
Mm. Mm.
bibi maana bibi baada ya hapo akawa amenikumbatia.
Mm.
Sasa baada ya kunikumbatia kuna hisia ambazo zilinijia mimi mwenyewe
Baada ya tu kukugusa.
na ile hamu ya kusema nianze sasa kufanya naye lile tendo.
Mm. Mm.
Kiukweli kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana, maana yule bibi naweza nikasema, ndugu mtangazaji, nilipata vitu kwa yule bibi ambavyo sijawahi kupata kwa mwanamke yoyote yule.
Mm. Wacha bwana.
Amini. Baada ya hapo
Mm.
tulianza lile tendo. Kiukweli kama hapo mwanzo, kama hapo awali nilivyosema kwamba nilikuwa baadhi nina nguvu, kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo ambavyo vilikuwa vinaweza vikanifanya mwanamke yoyote akaridhika kuwa na mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitendo kile nilimuonyesha bibi, nilimuonyesha, ni kiufupi kwamba nilimuonyesha uwezo wangu, unaona.
Na tayari alikwambia uonyeshe ushirikiano
Lakini ndio na wakati wa kuanza lile tendo nilipata maumivu kidogo. Ni maumivu ambayo ni kama pilipili vile, yani nilikuwa kama nimewekewa pilipili, unaona, wakati naanza lile tendo. Kwa hiyo ni maumivu makali sana ambayo niliyasikia, lakini wakati naanza ndio kufanya naye yule bibi.
wakati unaanza.
Na baadaye yale maumivu kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, yale maumivu yalipungua na kukata. Ndo hapo sasa nilipoanza kushuhudia, pengine mimi naweza nikasema ni maajabu, kwa sababu jinsi bibi jinsi alivyokuwa na vitu ambavyo alikuwa ananionyesha.
Mm.
Ndugu mtangazaji, sijui niseme nini kwenye hilo, lakini ni bibi ambaye alikuwa na ufundi mwingi sana, kwa sababu ilifikia hatua kwamba sikujua zile nguvu, uwezo alikuwa nao, jinsi alivyo, na alikuwa na uwezo mimi wa kunigeuza, kunifanya vile anavyotaka yeye. Alikuwa na akinigeuza hivi, yani sasa siku hiyo sasa nika wanasema moto. Sasa baada ya kupeleka mimi moto, nikawa napelekewa moto kwa sababu bibi alikuwa yuko vizuri sana katika tendo lile.
Kwa yaani yeye ndo akawa starring pale.
Na bibi alikuwa vizuri sana kwa sababu ilifikia kipindi sasa, yani licha na ujuzi wangu na ufundi wangu wote, lakini ilifikia kipindi sasa nikawa naomba huu mchezo, kama huu mchezo bibi asitishe.
Ulikuwa unakata upepo.
Maana bibi alikuwa zaidi ya hata yani naweza nikasema mtangazaji kwamba
Mm.
bibi alikuwa yani vitu alivyonionyesha sijawahi kuviona kwa mwanamke yoyote ambaye nishawahi kutembea naye kabisa, nakwambia.
Mm. Kweli hata yule mama mchungaji.
Amini nakwambia, yani hata yule mama mchungaji pengine yule ndo kabisa anaweza hata asimfikie. Yani jinsi kwa na yeye jinsi uwezo wake alivyonionyesha, na nikaona huyu yuko vizuri, lakini wote uwezo alionionyesha hadi kulala na wanawake karibia 6 wangapi, lakini hakuna hata mmoja aliyemfikia bibi, kwa sababu ilifikia kipindi bibi kwamba alikuwa na uwezo wa kwenda sehemu yangu ya siri na kuanza kutafuna sasa sehemu yangu ya siri, yani kwenye uume wangu.
Mm.
Kama jinsi nilivyokuwa nakifanyia kile kitu na kinani mdomoni, basi ndivyo alivyokuwa anafanya bibi, na alikuwa na uwezo kufanya kila jinsi ambayo Uwezo aliokuwa akinionyesha da ase ni vitu ambavyo vya kushangaza sana, na ukiangalia na bibi mwenyewe ana umri wake na vitu anavyofanya, na ni bibi kikongwe kabisa, unaona.
Mm.
Kwa tulifanya kwa muda mrefu sana mpaka sasa
Hizo zikawa ni harakati sasa za kutoa hayo majini.
ni za kutoa sasa hayo majini ni kwa muda mrefu.
Majini yalitolewa kwa staili ya aina yake
Sasa ilifikia kipindi kwamba bibi alikuwa sasa, sikujua kwamba alikuwa amenogewa au sikujua ni nini, lakini ilifikia kipindi alikuwa akipiga kelele, na alivyokuwa akipiga kelele alikuwa akinishikilia huku ananilamba sehemu yangu ya paji la uso, na alivyokuwa akinilamba sehemu yangu ya paji la uso ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vinachirizika kama damu, unaona, kwenye ulimi, yani kama alikuwa ananitemea mate jinsi alivyokuwa akinilamba.
kutoka kwako.
Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vikidondoka kama damu,
Hizo damu zinatoka kwenye hilo paji lako la uso.
yani hizo damu zilikuwa zikitoka katika mdomo, yani ni kama alikuwa akinitemea mate kwa mdomoni.
Ah, zinatoka kwake bibi.
Kwa hiyo alikuwa akipiga kelele sana huku ulimi wake akiugonga sehemu hizi, na ule ulimi ukawa kama ukitoa damu, unaona. Kwa hiyo tuliendelea pale kwa muda, ulikuwa ni muda mrefu kidogo, ni muda mrefu. Sasa ilifikia kipindi sasa mimi mwenyewe nikaona sasa hii imekuwa hii shughuli sasa imeingiliwa na wenye shughuli. Kwa hiyo tuliendelea pale kwa muda mrefu kidogo, bibi akinionyesha ufundi wake ambao sikuwahi kuona, na alikuwa fundi kweli, maana sasa alikuwa, ingekuwa Tanga ningesema kweli huyu yuko kwa sababu tuko Tanga, sasa Kigoma da. Tuliendelea na ile shughuli kwa muda kidogo mpaka ilipofika jioni, unaona. Baada ya hapo yule bibi aliondoka, lakini mimi ilinibidi niendelee kulala pale. Sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa kuna jina yeye ambalo tayari alikuwa ananiita. Ili jina, ndugu mtangazaji, kama linakuja, lilikuwa linaitwa Ikigufa. Alikuwa akiniita Ikigufa. Yaani sasa kwa kikwao sasa, jinsi sasa mtu akigoma akiwa anakuita, ila ni Ikigufa, ilikuwa ni Ikigufa jina kama hilo.
Yaani jina ambalo ndo ulipewa sasa huko kama kubatizwa.
Huyo mganga alikuwa akiniita Ikigufa, unaona.
Ikigufa. Ni majina ya watu wa Kigoma hayo ama ni nini?
Sasa kwa mimi sikujua, lakini aliniita hivyo jina hilo Ikigufa. Sasa kwa lafuzi sasa ya Kigoma na kilugha chao. Sasa nilikuwa nikishangaa kwamba ni jina ambalo ananiita au ni kitu ananiambia, unaona. Lakini
Na alikuwa akikuita hivyo bado mpo mnaendelea na hilo tendo?
yaani ni jina ambalo alikuwa akiniita, anaweza akaniita, ananinyoshia na mkono, unaona. Kwa hiyo ni kama jina sasa mimi nikawa najua ni kama jina kwa sababu alifanya hivyo mara kwa mara kuniita, unaona. Na baada ya hapo maana ilikuwa ni jioni sasa, kufikia kesho yake mimi niliamka mapema sana, unaona. Baada ya kuamka mapema sana nilitoka, lakini wakati natoka sasa nilimwona bibi akiwa ametoka sasa kwenye, yani alikuwa ametoka sasa nje na pale kwake, unaona. Sasa nimetoka sina habari, nikiwa nashangaa shangaa tu nimechoka pale, akaniita tena hilo jina Ikigufa, unaona. Ikabidi niende sasa kuitika, nashindwa kwamba ananiita au ni kitu ambacho au kuna kitu ananiambia, yani sikujua. Kwa hiyo nikawa nimeenda. Baada ya kwenda akaniambia ingia kwangu, nikawa nimeingia kwake.
Sasa natamani kufahamu kuhusiana na ule usiku ambao wewe ulikuwa unashiriki na bibi na uliniambia mlifanya kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Ulienda kwa raundi ngapi? Na je, baada ya hapo yani ni kwamba tayari majini yakawa yameisha hapo? Maana hiyo unanihadisia hapa sasa hivi ni siku ya pili.
Ndio.
Nataka ule ule usiku ambao bado bibi alikuwa anakushughulikia vile kwa njia hiyo ya kuingiliana kimwili.
Ndio. Ndio.
Maanake na uliniambia umefanya kwa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Mlikuwa mmeenda raundi ngapi pale na kila raundi ilikuwa iko vipi? Yani kwa maana labda kuna vitu vilikuwa vinatoka, kwa maana labda unaona haya ni majini, ama ilikuwa tu ni kawaida tu kama vile uko na binadamu wa kawaida mnafanya vitu vya kawaida?
Kwa lile tendo jinsi lilivyokuwa, ilikuwa ni tendo ambalo ni la kawaida kama unafanya na mtu tu wa kawaida, lakini binafsi sasa mimi ilifikia kipindi kwamba nikawa na mwili wangu unahisi kabisa kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vizito na lile tendo jinsi lilivyokuwa linaendelea, kwa sababu jinsi nilivyokuwa mimi nikiwa nimechoka na kutaka kukata tamaa, nilijikuta kwamba bibi ndo kwanza kama anaanza.
Mm. Mm.
Kwa sasa na tayari nishaambiwa kwamba inatakiwa nimpe ushirikiano kwa ajili ya hili swala.
Mm.
Kwa anaweza akawa bibi anaendelea na akawa labda pengine anapiga kelele, sawa, kwa kuongea Kiruga, na mimi ndipo ninapopata nguvu za kuendelea. Kwa hiyo na pengine kilichokuja kunishangaza kidogo pale baada ya bibi yeye akawa akinilamba sehemu ya paji la uso na kupiga kelele, sawa, na damu zilianza kutoka, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu sasa ndo kilichonifanya kwanza nishangae. Halafu
Mm.
ilipofika kesho yake ambao ndo akawa ameniita Ikigupa, unaona, Ikigufa, nikawa nimemfuata.
Mm. Mm.
Baada ya kumfuata ndo maana aliniambia njoo chumbani kwangu, nikawa nimeenda kwenye chumba chake.
Kwa Ikigufa, hilo jina la Ikigufa ndio lilikuwa jina rasmi kutumia hapo, ama ni mpaka yani hilo ni jina lilikuwa la matibabu, jina ambalo ulibatizwa sasa ukawa na majina mawili, ama utaratibu wa kuitwa wewe Ikigufa ulikuwa ni upi?
Sasa yani sikujua kwamba yule bibi alikuwa amemaanisha nini, kwa sababu alikuwa akiniita tu, lakini baada ya hapo alinieleza baada ya kuniita ndani, unaona.
Mm.
Kuna vitu ambavyo akawa ananiambia sasa kwamba baada ya lile tendo akaniambia, bana, tumefanikiwa, lakini bado kuna watu wawili wanakusumbua, hao majini wamebaki wawili na wao wamekataa kabisa kutoka, unaona.
Mm.
Na lengo la kukupa hilo jina akawa ameniweka wazi sasa, wewe utaitwa Ikigufa, unaona. Nikamwambia ukiwa na maana gani? Akanambia jina hilo ninalokupa usikubali mtu mwingine yoyote akuite jina lako wewe halisi, inabidi ulitumie jina lako hili, nikiwa na maana kwamba ukiitwa jina lako halisi,
Lako halisi. Mm.
mizimu yake yule mtu itajua uko wapi na utaendelea kufuatiliwa, unaona. Kwa sababu lengo la huyu mtu tayari anachotaka wewe kwamba akuchukue.
Mm.
Nikamwambia yani akuue ili ukaishi sasa kwake,